Sawa, tulikuona Simba Queens, si ndio? Kilikuwa kinawaka. Nimejaribu kupitia peji zako na sehemu tofauti tofauti. Of course ni mtu ambaye uko serious sana kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Lakini natamani kufahamu utofauti wa kuwa katika eneo la fitness kwenye timu za wanawake na wanaume imekaaje, hususan katika yale mazoezi ambayo unakuwa unawapa pia.
Of course level ni tofauti. Unajua watoto wa kike na watoto wa kiume level yao ni tofauti. Kwa hiyo pia hata kwenye kufundishwa, yani kuna zile level kwamba maybe let's say zoezi fulani kwa watoto wa kike level yao ni sehemu fulani na watoto wa kiume level yao sehemu fulani. Kwa hiyo unabidi sasa wewe kama mwalimu uweze kudetermine kwamba nipo sehemu gani au level gani ya watu ambao nawafundisha, ndio na wewe unaweza kuwa train.
Kuna changamoto yote ulikuwa unapitia kipindi ambacho uko Simba Queens? Unajua wale ni watoto wa kike. Yaani kuna ile namna unakuta labda siku hiyo mtu mzima Joe yani ameamka anasema leo bana ni tizi tizi, alafu mwisho wa siku labda kuna, unajua dada zetu mambo ni mengi, like unaona kabisa changamoto inakuwa hivi. Ni tofauti na ukiwa kwenye timu ya wanaume, mtu akiwa anazingua unaweza ukamuita ukamind na vitu kama hivyo. Kule pia mnafanya vitu kama hivyo ili kuhakikisha kwamba hamna kupuuzia mazoezi na vitu kama hivyo, au mnaenda nao vipi ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yamekaa sawa?
Of course hamna sehemu ambapo hamna changamoto. Lakini kwenye timu za kike lazima kuwe na viongozi ambao ni wa kike, let's say tuseme labda madaktari. Unaona, kwa hiyo mimi lazima nichukue ripoti kwanza kwa madaktari kwamba leo watu wameamkaje au kuna mtu ambaye hayupo sawa.
Hawa watu wako vipi?
Kwa hiyo inakuwa ni hivyo.
Bila kuchukua taarifa ya madaktari unaweza ukashangaa mtu anapoteana kwenye mazoezi.
Of course unaweza ukamwambia mtu afanye mazoezi kumbe yeye anahisi maumivu au ameumia au hajaamka sawa. Kwa sasa wewe usipochukua ripoti inamaanisha unaweza ukahisi labda mchezaji anafanya makusudi au vipi, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo lazima nichukue ripoti kwanza ndo nije kwenye uwanja.